Naibu Rais Rigathi Gachagua amewataka viongozi wa mkoa wa Kati kuungana katika kutafuta suluhu la kudumu katika juhudi za kumaliza unywaji na utengenezaji wa pombe haramu na matumizi ya dawa za kulevya. Gachagua Ijumaa aliongoza mkutano na viongozi wa usalama pamoja na wanasiasa kutoka eneo la Kati katika kaunti ya Nyeri, alikosema kwamba ongezeko la pombe haramu eneo hilo limeathiri maisha na ya vijana wengi. Mkutano huo uliohudhuriwa na waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki na viongozi wengine wafuatia agizo la Rais William Ruto kuwa mikakati iwepo ili kumaliza ubugiaji na uuzaji pombe haramu katika kaunti za mkoa wa Kati. Dolly Mwirigi Mbuvi anaripoti.
Matumizi ya pombe haramu sawa na dawa za kulevya umeathiri vijana wengi na kuwafanya wasichangia katika ujenzi wa taifa. Visa hivi vinaendelea kuongezeka nchini, ishara tosha kwamba maafisa wanaopaswa kuchukua hatua kuangamiza biashara hiyo wametekeleza kazi zao. Rais William Ruto alitoa agizo kuhakikisha kwamba mikakati inawekwa ili kumaliza ubugiaji na uuzaji pombe haramu eneo la Kati. Akizungumza mjini Nyeri kwenye mkutano wa kushughulikia swala la unywaji wa pombe haramu, Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema kwamba kina mama wanaunga mkono vita dhidi ya ulevi na pombe haramu.
Vijana wetu wameisha kwa kitanda, instead ya kulala kwa kitanda juu wanalala chini. Wamama ndio wanalala juu peke yao. Ukienda shule zetu zote, the classrooms are empty. Hata hii magavana ECD mna shida mkiweka pesa is nonsense. There are no children. Because this ethanol inakuja ikiwa mixed, inamaliza all the systems kwa hii vijana wetu. All the batteries are down. Hata ikiwekwa charge, they cannot pick. So our women are crying.
Ili kukabiliana na tishio hilo, Gachagua alisema kuwa serikali itaweka mbinu na mikakati ya kukomesha tishio hilo kuanzia eneo la Kati na kwa mfano kwa nchi nzima, huku akisema polisi na wakuu wanapaswa kufanya kazi yao ya kukomesha tishio hilo na sio kushirikiana na wafanyabiashara wa dawa za kulevya.
It is not right, it is not fair, it is not acceptable. We must deal with it as leaders. And we are here, we are all leaders. As an OCS, you are a leader. That's why you have been given that responsibility. As an ACC, you are a leader. County Commissioner, wewe ni kiongozi.
Kulingana na waziri usalama Kithure Kindiki, maafisa wa polisi watapiga kambi katika maeneo yaliyoathiriwa na unywaji wa pombe haramu na utumizi mbaya wa dawa za kulevya ili kukomboa taifa, vijana na familia nchini.
I want to assure you, Your Excellency, for us, we are aligned to the vision of the President and yourself to make sure we get Kenya out of this menace. We'll not spare any effort, and based on the recommendations of this forum and the other forums that will be taking place in other parts of the country, we give you the highest assurances of our commitment to implement the decisions that will be owned by these stakeholders gathered here today and that will be gathered elsewhere.
Serikali imetoa onyo kali kwa watakaopinga juhudi hizo.
Pahali tumefika, enough is enough. Huu ulevi kusema ukweli umezidi. We are not careful, we are going to lose our generation. We are not careful, tutakuwa na naibu rais ambaye ni mlevi. We are not careful, tutakuwa na inspector general anakuja hapa ni mlevi. Tutakuwa na CS wakati unakuja ambaye ni mlevi. Enough is enough.
Dolly Mwirigi Mbuvi, Dira ya Hope TV.